Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa TV. Siku ya leo nimekuletea habari, msafara huu unaouona ni wa Nay wa Mitego. Nay wa Mitego yuko anaelekea jeshi la polisi. Ameitwa kutokana na kila ambacho alikifanya kwenye wimbo wake ambao aliutoa unaoitwa Amkeni. Wimbo ule ulizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi pia. Wimbo unaonesha kwamba ulikuwa unachochea na ulikuwa na uchochezi mkubwa sana kwa Watanzania kiujumla. Na mpaka leo unamuona hapa ameitwa jeshi la polisi kwenda kujibu mashtaka. Lakini tukumbuke kuwa kuna hizi siku za nyuma kidogo wimbo huu ulifungiwa na BASATA. Baada ya BASATA kufungia wimbo huu pia walikuja wakauachia. Baada ya kuachia, alijua Nay wa Mitego kwamba hamna uchunguzi wote ambao bado unaendelea kutokana na kila ambacho alikifanya kwenye wimbo wake. Sasa amekuja kustukia leo ameitwa na jeshi la polisi, ameitwa polisi kwenda kujibu mashtaka. Kwa hiyo hapa alipo yuko na waandishi wa habari anajaribu kujibu yale ambayo wanamuuliza pale. Kwa hiyo ameenda pale, amemchukua mwanasheria wake, ameenda naye pale jeshi la polisi kujibu mashtaka. Lakini kwa alichokiongea Nay wa Mitego kwamba hata kama watamuweka ndani, yeye ni sauti ya watu, yuko tayari kukaa ndani ya siku 10 au zaidi. Kwa hiyo haogopi, hana hofu yoyote ile. Kwa hiyo ngoja tuone kinachoendelea kwanza kule anakoelekea kwamba ni kipi ambacho kinaenda kutokea. Naomba usiwe mbali na mimi, tuendelee kufuatilia ili tuone kipi ambacho kinaendelea huko. Asante sana.
Acha nikawasikilize, nitakuwa na cha kuongea, lakini kwa sasa kidogo nitakuwa sina chochote cha kuongea.
Kwa kutaka kujua hata labda naitwa kwa sababu gani kama ambavyo
Nimeambiwa tu ni wimbo wangu wa Amkeni. Kwa nataka nikajue umefanya nini, kuna tatizo gani. I think nimeshatoka
Lakini pia naye kuna ile comment ya wakati anasema kwamba unataka huduma wa Tanzania magharibi.
No, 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 no comment, no comment.
Okay, lakini mpaka nyimbo inatoka ina maana kwamba BASATA pia ilipewa ruhusa. Ili swala ulishangaa.
Ndio maana nimesema nimekuja hapa kusikiliza, nimekuja kuitikia wito. Nadhani hapo ndani nikitoka nitakuwa na majibu ya kila swali.
Okay, tutegemee utakuwa na mwanasheria wako hapo.
Yeah, niko naye. Jebra. Yeah.
Na tutegemee kwamba Nay utatoka kwa namna ambavyo mwanasheria anavyosema kuna uwezekano wa kutoka leo leo ama kuna chochote kile kingine.
Hata nikilala wiki, hata mwezi, mi niko tayari.
Na kuna video.
Niambie.
Vipi tumefika hapa na tunaona sehemu kama hii ukiitwa mara nyingi sio rafiki sana. Vipi tatizo?
Ukiwa sauti ya watu kuja sehemu kama hii ni kawaida. Umeelewa? Mi ni sauti ya watu. So nimeitwa